Diamond Platnumz sasa hivi anatamba tena kwa marafiki zake, wadau wake wa karibu kabisa, ya kwamba Zuchu amemzalia mrembo. Ni kweli kabisa, mtoto wa kike, na Diamond ameongeza idadi kwa kuwa kuna Tiffah Dangote, kuna mtoto wake wa kike kwa Aaliyah na kuna mtoto wake wa kike pia kwa Zuchu. So Diamond Platnumz sasa hivi anaenda kuwa na wakwe wengi sana ambao pia kila mmoja atakuwa anamuita baba mkwe kutokana pia na idadi ya watoto wake wa kike. Na kitu pia kizuri ambacho Diamond ameendelea kukionyesha kwamba anasisitiza kwamba lengo lake na ndoto yake ni kuwa na watoto 10. Sasa ukiangalia idadi ya sasa hivi bado haijafikia Diamond Platnumz kuwa na watoto 10, na hapa kama waliobakia naweza nikasema kwamba ni watoto kama sio wanne watano. Diamond Platnumz anaenda kumaliza ile ndoto ambayo yeye anaitaka awe na watoto 10 plus. Baada ya hapo nafikiri pia ni kitu ambacho anaenda kukionyesha kwamba kama ni pesa na uwezo wa kuwalea, pesa haina changamoto kwenye maisha yake, lakini kikubwa ni kutimiza ndoto yake. Yani licha ya kuendelea kuwa na uwekezaji kwenye mambo yake tofauti tofauti, lakini swala la watoto haijalishi kwamba atazaa na nani, lakini atahakikisha kwamba kwenye ile orodha ambayo ameweka kama idadi ya kwamba awe na watoto 10 na kuendelea. Hayo ndo malengo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi ameshamaliza kwa Zuchu, lakini pia tutegemee kuona Diamond kama kawaida yake, yani ni lazima atatafuta mwanamke mwingine pembeni, kwa kuwa Zuchu atakuwa kwenye ulezi, tukubali ama tukatae. Yani utakuja tu kusikia baada ya miezi kama 4 au 5, utasikia tu story ambayo Diamond ameibuka na mwanamke mwingine ambaye ninajua tu atakuwa na role naye kwa ajili ya kupoteza siku, kwa kuwa mwanamke wake anaendelea kulea. Na hapo pia utasikia kwamba Diamond Platnumz kama hajamtia mimba huyu mwanamke pembeni ambaye atakuwa anaruka naye kama mchepuko, pia hizo ni story ambazo ukae nazo kwa umakini kabisa. Na Zuchu pia ajiandae kisaikolojia, kwa kuwa mume wake Diamond anamfahamu vizuri na anajua tabia zake. Kwa hiyo kwenye ulezi ambao katika hii miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, yani ni lazima story ya Diamond kuonekana na mwanamke mpya, tena mwanamke ambaye ninajua pia Diamond hajawahi kukosea. Yani atapopata mwanamke ambaye anahisi kabisa kwamba amemuelewa na akawa anapoteza naye muda, basi si ajabu akamtia mimba kama kawaida yake ambavyo ameweka iana ya kwamba mpaka afikishe watoto 10, maisha mengine yataendelea. Sema nisichambe sana ombea, lakini hayo ndo mawazo na ndoto za Diamond Platnumz. Ila cha msingi kama kawaida, hakikisha unakuwa mtu wa kwanza pia kustay kwenye channel yetu pendwa ya Hatuboy Media, kusubscribe, kulike na kucomment as always.